Hivyo kulinda barabara hii, serikali imeongeza mkataba wa ujenzi wa mzani kupima magari unaojengwa katika kijiji cha Matundasi ambao ulisainiwa tarehe 5 Agosti 2021 na hivyo kupelekea kumaliza mradi kuwa tarehe 27 Februari 22. Mradi unagharimiwa na serikali kwa 100%. Gharama za mradi ni shilingi za Tanzania bilioni 67.2 unaotekelezwa na mkandarasi China Railway Geo Bureau Corporation. Takwimu muhimu za mradi. Jina la mradi: ujenzi wa kiwango cha lami barabara ya Chunya Makongorosi, mwajiri wakala wa barabara TANROADS, mfadhili ni serikali ya Tanzania, mhandisi mshauri ni Semeki International na mhandisi Consult. Pia mradi huu umejengwa kwa madaraja makubwa matatu. Changamoto za mradi. Changamoto za mradi ni kama ifuatavyo: Mkandarasi hakuweza kulipwa kwa muda. Uchakavu wa mitambo ya mkandarasi ulisababisha utekelezaji wa mradi kwenda polepole. Ugonjwa wa COVID ulikwamisha mkandarasi kuleta vifaa vya ujenzi na vipuri vya mitambo kwa wakati na hivyo kukwamisha maendeleo ya utekelezaji.
Waziri Mkuu, pale ambapo pana mafanikio na changamoto pia zinakuwepo. Leo tumekuja kukagua hii barabara, lakini barabara imeishia hapa Makongorosi. Tunaomba kuanzia hapa Makongorosi kwenda tarafa ya Kipembawe tunakounganisha na mkoa wa Singida pamoja na Tabora, huku kote ni vumbi. Tunaomba serikali yako walau tutengee hata kilomita 50 na za kuanzia ili barabara hii ianze kujengwa kwa kiwango cha lami. Tunaomba sana serikali yako hii iweze kutu.
Kisha hapa pamoja na salamu ni kuona ujenzi wa barabara yetu. Hii barabara ni ndefu na iko kwenye mpango wa ujenzi wa serikali yetu, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatambua na ameeleza Wanachunya, lakini pia wana Tabora na wana Singida huko Itigi huko, tuendelee kuwa na matumaini ya ukamilishaji wa barabara yetu. Tumeanza na phase 1 yenye urefu wa kilomita 39. Tutaanza pia na phase 2 itakayoishia mahali panaitwa Kambi Katoto. Alafu hapa kuna pacha mbili, moja inaenda Sikonge na nyingine inaenda Itigi. Kwa barabara hii lazima isibuliwe ili kutengeneza corridor ndefu kutoka kanda ya Ziwa inashuka inaingia kanda ya kati Singida. Pale Singida unapokwenda Manyoni unachepuka unakuja Itigi. Itigi unaingia hapo unaenda Mbeya kwa urahisi. Kwa hiyo wana Singida wanapokwenda Mbeya sio lazima waende Dodoma, wazunguke Iringa, Njombe, hapana. Wanakatiza tu hapa Itigi, Kambi Katoto, wanaingia hapa Makongorosi, mji maarufu, kwenda Chunya na kuendelea Mbeya. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo kubwa tunalifanya leo hii nchini. Niwahakikishie serikali yenu iko makini na inajua maeneo yote ya kimkakati ikiwemo na barabara hii.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.